Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo, karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Vile mnajua, serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto iko mbioni kuleta sheria za kudhibiti makanisa nchini. Jambo hili limeleta maswali haswa kwa Wakristo, wachungaji wa dhehebu mbalimbali, wengi wakiomba Ruto kujitenga kufuatilia ni kipi ambacho kinaendelea kufanyika kanisani, maana Mungu haulizwi maswali. Sasa wengi wameonekana wakipinga. Watumishi wa Mungu nao wamesema kulingana na hiyo sheria ambayo mnataka kuleta, ambayo inapendekeza hata kulipa ushuru, si jambo la kufurahisha, kwa sababu hakuna vile unaenda kwa Maulana Mwenyezi Mungu akaye katika kiti cha enzi ili kumuitisha ushuru ili akaweze kuendelea kufanya kazi ya kihuduma. Wengi wameonekana kupinga, lakini mchungaji ambaye anahudumu na kanisa la Neno Evangelism Center, Apostle James Maina Ng'ang'a, amejitokeza wazi na kusema kwamba wale ambao wanaandama makanisa nchini, wale wako na nia ya kufunga makanisa mengine, ikiwa mko serikalini, hawatafika mwaka wa 2027. Kwa sababu mnaweza sema ni maneno yangu, lakini kuna kanda ambayo nataka kuachilia hewani ili mkaione, msikie nyinyi wenyewe yale ambayo Apostle James Maina Ng'ang'a anayasema. Na kuomba ikiwa unatazama, na kuomba kwa unyenyekevu na kupitia heshima kubwa, ikiwa haujasubscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude, na kuna kengele kiko kando, bonyeza hicho kengele. Na sababu ya kubonyeza hicho kengele ni kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu. Ikiwa nimetayarisha kanda, nimeiweka katika mtandao, utakuwa wa kwanza kupata notification ambayo inakuambia ya kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazama. Na kuomba tu kwa unyenyekevu ukaweze kutupea a thumbs up, a like katika kanda hii, na tuzidi kubarikiwa pamoja wakati naendelea kuwaletea haya yote. Tumsikize James Maina Ng'ang'a.
Let us talk about God. And God cannot be defeated. Kenya ikikataa, nahamishwa naenda mji mwingine. Paulo, ondoka hapa, sina watu. But you can't stop. Nataka kutafuta wakubwa wanne, nitoe hizi vitu nitume kwao. Mimi ndio tuone hiyo kiburi mko nacho. I'm naming your names. Na utajua kama ni mimi. Sababu you are too arrogant. Kama mtastop hii kazi, I swear, hiyo 2027 hamtaiona. Na mkiona, wengine mtakuwa kwa hurisha.
Umeyasikia yale ambayo ameyazungumza yeye mwenyewe. Amesema ya kwamba atarusha vitu fulani, kwamba anataka kutafuta wakubwa wane, atawatumia vitu ndio tuone hiyo kiburi yao ambacho wanaonekana kuwa nacho sasa hivi, na ataenda kuwaname majina yao, maana wamekuwa arrogant. Na ametishia kwamba Ikiwa watafaulu kupitia hizo sheria kufunga kanisa lake na makanisa mengine, hawatafika 2027. Lakini kulingana na mtazamo wangu, ndio tumeona makanisa yakiendelea kuhudumia Wakenya kila siku ya Jumamosi ama Sabato, Jumapili na wengine Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ingawa ni siku za kazi, lakini maombi yanaendelea katika makanisa mengine. Kulingana na katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010, kuna kipengele kinazungumzia freedom ya kuworship, yaani kumaanisha ruhusa na uhuru wa kufanya huduma na kumtumikia Maulana akaye katika kiti cha enzi. Hakuna vile kanisa zitafuatiliwa kwa sababu kulingana na Biblia Takatifu inasema, ukisoma Mathayo chapter number 7 verse number 1, usimhukumu yeyote, kwa sababu ukifanya hivyo, hivyo ndivyo utahukumiwa. Ikiwa kuna makosa ambayo yanafanywa kanisani, ndio nakubali kunayo, mwenye ako na jukumu la kutake action ni Maulana yeye mwenyewe, lakini sisi hatuna hiyo nafasi kulingana na Biblia. Lakini kuna dhehebu ambalo lilikuwa chini ya mchungaji Mackenzie, wengi waliweza kuuawa. Kuna madai hayo, lakini mimi napendekeza kulingana na mtazamo wangu, kando na kuleta hizo sheria, kanisa zipewe fursa ya kuabudu, lakini kuna chiefs, sub chiefs katika location na sublocation katika maeneo mbalimbali, wawe tu wanachunguza ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika kanisa ambalo liko katika sublocation hiyo, ili kufikisha mwisho mambo ya Mackenzie. Lakini kuwawekea ushuru na masuala mengine, sioni kama nitaunga mkono. Kanisa lolote lile ambalo linamtumikia Bwana tangu tupate uhuru mwaka 1963 hawajakuwa wakitoa ushuru. Lakini ikiwa hiyo ndiyo njia ya kutengeneza hela, mimi sina uamuzi, ila tu Mungu ndiye anatoa uamuzi kwa wale ambao wanalitumia jina lake vibaya ama vizuri, kwa sababu hukumu inatoka kwake na sio kwa binadamu mwingine. Sisi tutasubiri tuone, maana kuna sheria ambayo imeundwa, ikipitishwa tutatangaziwa. Lakini Ng'ang'a yeye amesema ikiwa watapitisha hiyo na kufunga makanisa hata lake, kusitisha shughuli ya kuhudumu kwa makanisa mengine itakuwa kizungumkuti kwa wale ambao wata make decisions za kuleta sheria hizo. We have to wait and see. Niulize swali nikimaliza. Je, kwa mtazamo wako wewe unaunga mkono sheria za kudhibiti makanisa nchini? Tutuandikia hapa chini katika kanda ambayo itafuata, tutakuwa tunazungumza tuone asilimia ya wale ambao wanasema yes na asilimia ya wale ambao wanasema no. Tukutane katika kanda ingine. Ladies and gentlemen, I really appreciate for watching my content. Always be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. If you have not subscribed, I'm requesting you to do so. And remember to turn on the notification bell and share our content always.
To different WhatsApp groups and even on Facebook platform so that we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye and be blessed.